Kile kilichokuwa kinasubiriwa na watu wengi wa soka, lakini hasa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans kwenye draw ambayo ilikuwa inachezeshwa hii kwa ajili ya kuweza kupata timu ambazo zitaingia kwenye hatua ya mtoano, lakini pia timu ambazo zitaingia kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la CAF ama klabu bingwa, naizungumzia CAF Champions League. Young Africans imeangukia midomoni mwa Waarabu kutokea pale nchini Misri. Tayari imeshawekwa wazi na imetajwa na Young Africans wataanzia mchezo wa kwanza kabisa kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Draw ya kuweza kufahamu ni nani ambaye angekutana na Young Africans kwenye mchezo ama kwenye michezo ya mtoano kuelekea kufuzu kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi kwa mwaka huu 2019 2020, ambako Young Africans imedondokea kwenye mchuano hiyo ama kwenye mashindano hayo baada ya kutolewa kwenye CAF Champions League na imekuja kwenye kombe la shirikisho. Draw tayari imeshakwisha kuchezeshwa na imeshatajwa kwamba rasmi sasa Yanga atakutana na Pyramid FC Pyramid ya kutokea pale nchini Misri, ndio timu ambayo itakutana na Young Africans. Maana ni kwamba atacheza michezo miwili nyumbani ambako Yanga ndo ataanzia, lakini pia atasafiri kwenda ugenini kwa ajili ya kuweza kuwafuata Pyramid ya pale nchini Misri. Kwenye poti A ambako zilikuwepo timu kama Asante Kotoko, lakini pia iko Enyimba, Gor Mahia, Horoya AC, lakini pia ipo KCCA, UDS Congo, lakini pia Young Africans yenyewe pamoja na Zamalek. Hiyo ilikuwa ni kwenye poti A, lakini kwenye poti B ilikuwepo timu ya Baliba AC, lakini pia ilikuwepo El Masry, Husa Rangers, RF yuko RS Berkane pamoja na Zanaco Football Club. Huko poti C ilikuwepo ASK, lakini pia iko Kano SA, Cote d'Ivoire FC, lakini pia El Nasri Elect, alafu LS Sport, Fosa Juniors, Green Eagles, alafu FC Nouadhibou ambayo ilikuwa kwenye poti C. Alafu poti D ambayo ilikuwepo Bandari Football Club, Bidvest Wits, lakini pia ilikuwepo DC Motema Pembe, SIFC, FC San Pedro, alafu Paradou AC, alafu ilikuwepo Proline Football Club, lakini Pyramids Football Club ya nchini Misri ambayo ndio inakutana na Yanga, alafu ilikuwepo Triangle Football Club pamoja na TS Galaxy. Ndivyo mambo ambavyo yamekwenda na Yanga imeweza kuangukia midomoni mwa Pyramid Football Club. Kwa hiyo Watanzania lakini pia mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wanatakiwa kuweza kufahamu hivyo, na mchezo wa kwanza utachezwa kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Nafikiri utakuwa ni mwisho wa mwezi wa 10 huu, tarehe 27 hivi kama sijakosea, ratiba zitakuwa zimekaa hivyo, basi Yanga watakuwa wanawakaribisha Pyramids na baada ya hapo watasafiri mpaka nchini Misri kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa marudiano. Atakayepata matokeo ambayo yatamwezesha kuweza kusogea basi ndiye ambaye atatinga moja kwa moja katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho kwa mwaka huu 2019 2020. Je, ni Young Africans ama ni Pyramids Football Club ya nchini Misri? Yeyote kati yao hapo, kibarua sasa kinaanza ama kitaanza rasmi na watapambana kuweza kuhakikisha kwamba mmoja anaenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo bahati imeangukia hapo kwa Waarabu, na nilikwambia kabisa kwamba huenda Yanga ikakutana na Waarabu na imekuwa hivyo baada ya draw kuweza kuchezeshwa. Kwa hiyo tumeweza kufahamu na mambo yanaendelea sasa kwa ajili ya timu hiyo kuweza kujipanga zaidi kuelekea kwenye michuano hiyo. Kinachohitajika kwa Young Africans ni kuweza kuhakikisha kwamba wanakamua baada ya kushindwa kufanya vyema kwenye michuano ya kombe la mabingwa, nazungumzia CAF Champions League. Kwa hiyo nguvu zote wanahitaji kuweza kuzielekezea sasa kwenye Shirikisho ili kuweza kuwafurahisha mashabiki, lakini pia kuweza kuiletea heshima nchi, kwa sababu ndo timu pekee ambayo inaliwakilisha taifa na inayowakilisha nchi kwa upande wa hapa nyumbani Tanzania. Maoni yako ni yapi? Maoni yako ni yapi? Young Africans dhidi ya Pyramids Football Club. Hebu yaandika, alafu mimi nitapita na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa urahisi zaidi kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema.